Ikiwa ni mwendelezo wa Mkuu wa Wilaya ya Kati, Rajab Ali Rajab, katika kusikiliza changamoto za wananchi wa wilaya hizo na kuzipatia ufumbuzi. Wananchi wa Dunga Kiembeni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wameeleza changamoto zao zinazowakabili kijijini hapo ikiwemo umeme mdogo, miundombinu wa barabara, ukosefu wa ulinzi shirikishi pamoja na uwepo wa baa zinazovunja sheria. Wakizungumza na mkuu wa wilaya hiyo, wananchi wamesema changamoto hizo ndio kichocheo cha ukosefu wa maendeleo ya kijiji hicho.
Inavuja sana. Hapo tunaomba ufadhili waje watusaidie. Walimu hawalipwi mshahara baada ya shilingi elfu elfu ya mwezi tunawagaiwa na wanafunzi. Kwa hiyo hapo tunaomba msaada kutoka kwa viongozi. La pili tunaomba njia. Tunaiona choyo kwenda kwa wenzetu. Kuna barabara vya ndani tele mpaka tunapotea tunapokwenda. Lakini kwetu hapa Dunga hapa na taa moja. Tunataka kibarabara kitoke hapo Sheli mpaka Umbuji. Tushazoea kupita huko, hatujazoea kupita njia nne. Tunataka tupite hapo hapo. Ndio tulipozoea. Huko kuna mikesha mitupu ikatwe tupate barabara. Ndio tunalotaka. La tatu, transformer yetu sie haifanyi kazi vizuri, ina homa. Ina homa ya kwiku ya saa, mara yes mara no, mara yes mara no.
Nilikuwa na kesi nilipeleka kituoni. Kuna mtoto wa kakaangu nilikuwa nakaa naye, alinikabidhi kakaangu. Kwa hiyo yule mtoto nikakabidhi yule mtoto, nikaa nakaa naye. Kuna mwanamume akaja akamchukua hapo nyumbani. Kumchukua nyumbani, kwa hiyo yule kijana akaja akamchukua, akamuiba hapo nyumbani. Akaja akanipiga, kunipiga, nikarudi kwa sheha kuripoti. Sheha akanambia nenda kituoni ukaripoti. Nikapewa karatasi niende hospitali. Kwa hiyo kuenda mpaka Mwera Pongwe sina ile nini kipande cha hospitali. Kwa hiyo nikakwama kule hospitali, nikaambiwa kwa hiyo kama huna kipande cha hospitali, kwa hiyo sisi hatuwezi kukutibu. Nikarudi mpaka hapo kituoni. Kwa hiyo wakanambia si hayo si majukumu yetu. Nikarudi zangu nyumbani. Kurudi zangu nyumbani tukakaa pale, yule kijana ndo kaondoka na yule mtoto. Manake pale nyumbani aliulizwa na watoto, unampeleka wapi? Nampeleka kwa mama yake mzazi. Na yule mtoto, mtoto wa kakaangu, baba mmoja mama mmoja. Kwa yule kijana alinipiga, alinizalilisha mbele ya watu. Na siku ya mwisho kesi tulienda hapo kituoni, ilikuwa nakumbuka tu ilikuwa siku ya Mwenge. Siku ya mwisho ile kesi turudi kwenda mimi na kakaangu, kwenda kakaangu pale tukaambiwa kesi hii haihusiki hapa, mwende wilayani. Mimi nikauliza kwa nini kesi tangu na mwanzo hamkutuambia kama inahitajika si ya hapa? Akasema mkuu wa kituo akasema hii kesi sio ya hapa mama, nenda wilayani kwa mkuu wa wilaya, sio ya hapa. Kwa hiyo mimi nikaondoka, ndo kero yangu.
Ya kwanza nitarekebisha kuhusu mambo ya umeme. Mama yangu alisema transformer yetu ina matatizo, lakini mimi nimepitia uchunguzi, sio transformer, ni waya zilizopelekwa kwenye vyombo hivi vya kuja huku, zimekuja waya mbili. Waya mbili zile zimeungwa na nyumba, hazipungui nyumba 100. Kwa maana hiyo naomba kama uwezekano zile waya mbili wajazitoa tule three phase wapeleke huku ili nyumba zote hizi hapa tufanikiwe.
Mimi bwana, maradhi yangu mpaka sasa hivi na mpinzani mwenzangu tunagombania kitu yani mpaka. Kwa hivyo hiyo jambo hilo niloliomba mimi haki yangu, lakini nataka kunyang'anya au nimnyang'anye. Kwa hivyo hapo nataka mpange siku mjeweka sawa.
Sehemu gani hiyo wanagombania mpaka?
Hapo kwa Dunga Kiembeni hapa mwisho wa kijiji, kwa mbele kidogo tu hapa mwisho wa kijiji hapa.
Unajua hiyo kesi Mheshimiwa Sheikh? Hiyo kesi unajua?
Na hata maswali hayo hivi juzi shehe alikuwa nayo, ilikuwa keshi Jumamosi tusikizane tena tukatukutana ili tufike huko huko. Lakini ilivyokuwa mmekuja nyinyi, bila shaka nataka sura zenu nyinyi tuje pale tuweke sawa.
Hapo kituo cha gari za Binguni hapana mabanda ya kukaa wananchi kusubiria gari, hapana vyoo vya kujisaidia wa kike na wa kiume, mikojo inatupa kwenye machupa, kwenye miti, miti yote inakufa kwa mikojo. Halmashauri walikuja Dunga uwanja wa ndege na tukawaambia Dunga Kiembeni, walikuja skuli hapo, wakatuambia unatakiwa usafi kuanzia majumbani mpaka magarini mpaka kwenye vibanda vya biashara, kwenye maduka. Walikuja tukaambiwa mtai kwa nini madoo ya taka, sisemi kizungu maana sikusoma, madoo ya taka yataekwa kwenye vituo vya gari, ndani ya magari, kwenye maduka. Sisi wengine mama ntilie vichupa vyetu vya uji viwili tunaweka vibandani, wanapopita wanavikumba vyote wanachukua. Hatukusoma, tutaka ofisini tukafanye kazi tupate pesa tutie saini. Kwa hiyo ninachoomba mimi tujengewe pale kituo cha gari mabanda ya kukaa wananchi, na la pili tujengewe vyoo.
Akitoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab amesema serikali imezipokea kero hizo na inaendelea kushirikiana na taasisi husika ili kuhakikisha zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Ziara za mkuu wa wilaya ya Kati katika shehia mbalimbali zinatarajiwa kuleta mafanikio makubwa kwa wananchi kwa kuwa zinatoa fursa ya kuelezea changamoto zao na kupata majibu kutoka kwa viongozi wa serikali, hatua ambayo itasaidia kuimarisha maendeleo ya ustawi wa jamii.
Kwa sababu ndio tunaziona kweli barabara zile mbovu, unaiona kweli hii mbovu, kwa sababu wananchi sasa hivi wanasumbuka na kuteseka sana. Lakini swala la ujenzi wa barabara, wazee wangu, haiwezekani, manake iwe shehia zote zishapita barabara zake za ndani zote zishatiwa lami. Na hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba watu wote wanapata barabara safi. Lakini kuna baadhi ya shehia zimeanza, kuna baadhi ya shehia bado hazijakamilika na zinafuatia. Mimi ninachokiamini kwa shehia yetu ya Dunga Kiembeni, kwa sababu hata tulipoenda Umbuji na wao walituambia barabara yao ya kutokea Umbuji ambayo inakuja Dunga Kiembeni. Kwa hiyo na hapa Dunga Kiembeni napo pia tumepata swali hilo hilo, barabara hii moja. Kwa hiyo mimi naamini masheha mkikaa pamoja kwenye barabara za kipaumbele, maki lazima hii muiweke ili tuweze kuondoshana hiyo changamoto ya watu wanaopita kwenye matope, watu wanapita kwenye mawe, pale jumba la mawe. Nafikiri utaratibu wa kuweza kukaa na baa upo, kwa sababu kila mwaka anapewa leseni, lakini kama kuna pingamizi kutoka katika eneo ambalo anafanya biashara zake, basi leseni vile vile hapewi. Sasa nafikiri labda watu kutokujua tu kama hatutaki baa mtaani kwetu tunafanyaje? Utaratibu ni wananchi kujitokeza na kupinga. Sio tunasema halafu kwa pengine alosimama kusema mpaka kiingia kiti ndio tunamkuta yuko kiti kirefu kule ndani. Sasa sidhani kama tutakuwa tumeweza kusaidia. Lazima tushiriki katika swala la ulinzi wa shehia yetu. Shehia hii haitaweza kulindwa na watu kutoka nje ya shehia yetu. Na hata hao wahalifu mnaowaona labda watu wanakuja wanavamia watu wanapiga watu kwa sababu tu hiyo tumekosa. Hapa shana askari wapo, askari jamii, lakini hiyo namba ya askari jamii ilikuwepo ni ndogo sana. Kwa hiyo nafikiri kwa hapa tuongeze ili tupate kundi moja litakalokuwa strong kweli kweli, na watu kutoka nje ya shehia yetu wasiweze kutuchezea. Na hilo liko ndani ya mikono yenu nyinyi kwenye serikali yenu ya shehia ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Sheha. Mnaweza kukaa mkapanga, kila shehia iko na kamanda wake wa polisi ambaye yeye ndo anawasimamia kwenye mambo ya mafunzo na vitu vingine, na nami Dunga Kiembeni yupo, na wala mapolisi wetu kwenye sala hilo hawana shida. Ulinzi huo unaenda kutusaidia hata yale ambayo mnazungumza watu, kama wizi wa nazi, kama kuna wizi wa ndizi, wizi wa mazao mengine, mifugo, kuku, mbuzi na vitu vingine. Tukipata kundi ambalo lina nguvu, maana lazima huo wizi uweze kupungua au kuondoka kabisa. Hizi kesi sisi tunaomba mtuletee, msibakie nazo nyinyi. Alafu kwenye kesi hizi unaweza akamfanya kazi keshaenda kushtaki labda kituo cha polisi. Wao polisi hata kama wanaendelea na utaratibu wao hatuto intervene sisi. Lakini ni vizuri pia mtuletee na sisi kwenye, hata kwa katibu tawala awe anajua kuna eneo lipi, kuna mfanyakazi gani, kwa sababu sisi kwenye level ya wilaya hatuna wale kile kitengo cha fanya kazi, lakini mkoani kipo. Kwa hiyo tunataka tusaidiane kwa pamoja kuweza kuona huyo tajiri ambaye ananyanyasa watu halafu kwenye wilaya hii akabakia kuwa salama. Yeye biashara yake afanye, lakini sio kuwanyanyasa wananchi kwa sababu ya Mtu maskini tukaenda kuomba kazi, alafu hiyo yeye ndo apate nafasi ya kuweza kumdhalilisha au kumnyanyasa. Kwa hiyo sisi tunaomba hao ambao wanakutwa na hayo majanga mtuambie ili tujue, msibakie nayo ndani tu, maana msubiri. Kuna mtu ana kiwanda cha matofali na yeye pia anajiita tajiri, halafu anasumbua watu. Leo kamfukuza huyu, kesho kamfukuza huyu, kesho kutoka mpiga huyu. Kwa hiyo hayo sio mambo ya kuvumilika na hayakubaliki katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo tunaomba hayo mtuambie ili tuweze kufanya, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja. Mheshimiwa Sheikh, jirani yako bana, mziki ambao hauna soundproof hauruhusiwi kupigwa kwenye mitaa hii, marufuku. Sasa Sheikh unasema sawa sawa, lakini ukipita maana kwa mziki unalia utakuwa hujafanyia kazi. Hatutaki mziki kwenye lile eneo. Kama wanahitaji kupiga mziki, wanatakiwa kutengeneza soundproof, sauti zao zisiwakere watu nje ambao wao sio wapenzi wa miziki. Wapige mziki wako wamejifungia ndani, anotaka mziki atoke anakotoka, aende akiingie kwenye mziki. Shida inakuja ukiwa hauna soundproof, maanake utapiga mziki hapa uwanjani. Sasa pengine kuna mtu anakaa nyumba ile pale, yeye hataki mziki wako, utakuwa unamdisturb usiku halali, na haiwezekani miziki mpaka alfajiri. Kunapigwa nini mpaka alfajiri?
Hadija Ali, VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.